SFM Fast with the Hit, tuko ndani ya Bato Cliff the Cliff Jemo ule msee.
Wagwan.
Ndio ngoma ya Meja mpya inasema nini?
Inasema we decide.
Udecide nini? Kile unataka.
Kama kuna wale watu ukuambia kunaweza kuwa na form mbili. Alafu anakuuliza unaona muende gani? So the best thing ni kumwambia we decide.
Kwa nini? Not, you cannot give everyone that power to decide actually.
Hapana.
On your behalf? No, not everyone. Unanielewa? Na ni vitu tu simple.
Nakupata.
Sometimes ati nisikwambie, hey, Cliff, tuingie hivi Ronga ama tuende Thika. Alafu niambie we decide. Sometimes I'll decide a decision that will affect you probably in a good way or a bad way later.
Na kama mtu anataka kukuacha anakutishia, nitaenda, nitaenda, ambia we decide, uende ama ukose kuenda, hiyo ni mambo yako.
But sasa unajua sifikiri kwa nini mkuwe mnaachana na mtu hivyo na mnafaa kama ni kuachana. What I've learned over years.
Unataka kukufunza watu the best way kuachana?
No, siwafunzi. I've said what I have learned over the years about breakups is that if you can make them to be what is it, orderly as possible.
I have learned yourself Yes.
One. Okay? Sasa mbona unacheka?
Ati orderly.
Yeah.
Wewe unapanga aje?
You see, unajua kwa nini nakwambia hivi? You see, unless you are a bad person and you have bad blood or you have evil thoughts.
Yes.
If this is a person you are decided to do a lot of things in life together, ulikuwa umesema mtakufa na huyo mtu.
With.
You will ride and die together. Okay?
Ride or die.
Ulikuwa umesema I want to do the future together. Hizo maneno wewe mwenyewe ulizisema. Si ati ulifosiwa.
Na kuambia huyu mtu.
Ulikuwa unamwambia aangalie future. Okay?
Mnajiona mko wapi?
Okay? This is a person used to stay naked with probably the whole day.
Yes.
And doing all manner of things unprotected.
Yes.
Yaani ni mtu ulikuwa umetrust na maisha yako.
Yote.
Okay? This is a person you would share meals with and you trust them probably in cooking for you.
Huyu ni mtu hata ungebleki labda. Haujijui na kushughulikie.
Yes, na kushughulikia. Okay?
Na hata kukata mahali ama
Yes. So, if you feel it is overwhelming you, ni ile kitu unasikianga ukiwa unda mahali, if there is toxicity, whatever good intentions are there, they might keep you, but you'll suffer a lot later.
Yeah.
Okay?
Yes.
Si ni ukweli?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kama unataka kuondokea, ama mmeona by the way hatusikizani, hatupatani.
Tunavurugana sana na huyu mtu.
And sometimes it's because the vision is different.
Yes, you are not sharing the vision no longer.
And the vision is different.
No, you are no longer sharing the vision.
Yes, ndio hiyo. Ama what happened is the person who is supposed to be the leader was led.
Akaamua kuongozwa.
Okay? So he was led.
Mwajiri anakuwa mwajiriwa.
Sasa akakuwa led. Sasa ikafika mahali akaanza kuona ni kama venye naongozwa si vizuri.
Si vizuri.
So they start a lot of opposition.
Nafaa kwenda kwa kampuni nyingine.
Ama hapana, venye kunaenda ni either tugeuze katiba ama iishe.
Ama kweli.
So if you want to hiyo kuachana, isikuwe ni vitisho.
Make it as orderly as possible.
Unaona? Juu sasa wewe mtu ukisema hivyo venye umesema, ati Meja anasema nini? We decide.
We decide.
You see now, that is blackmail also. It has an element of blackmail. Because sasa mtu akikwambia yeye anataka kujitoa, kama wewe ni kiongozi wa hiyo nini, utaangalia uone is that decision a good one actually based on what you had.
Uamue. Yes.
Whatever mistakes that or issues this person has raised, can they be corrected? Okay?
Unajua juu watu wachana na juu ya vitu tofauti.
So ngoje. Ndio nasema juu ukimwambia wewe decide ni kama wewe huja decide. Na unataka pia kumtumia nguri, ni yeye alidecide hii.
Aende.
Si unaonanga hizo ndio watu hufanyiana.
Wewe ndio umeamua ishi.
Hujai acha mtoto na nitakwambianga hata kama wewe ni morio pale mtaani. Ukisema unaacha mtoto, mtoto wa kuacha hivyo ni mtoto kesho, bado unaweza enda umtafute umubonge.
Sometimes you have to be a bigger person in the relationship.
Always.
Mnaweza kuwa sometimes mlivurugana mtu, ukamwambia mtu kwenda wewe na usiwahi niongelesha.
Na kaa nyi wote mko na ego.
Si ndio? Sasa si ndio nasema when you sit down now, the leader in that relationship will not have an ego.
Juu ya ego, Meja bado ameimbia ego.
Sikatai, but unanielewa. I want us to follow that story.
Yes. Kwa the bigger person.
Unanielewa? So unaweza kujua ujue, by the way, jana nilisema vitu za upuzi or I made some decision based on a certain emotion.
Yes.
Because most of breakups, they happen during high emotion period.
High emotion. Ni climax.
Unaona sasa hiyo bro, na wacha nikwambie, kuachana na mtu ni rahisi hivi.
Kwenda huko.
Ni rahisi. Eh?
I don't want anything to do with you.
With you. Toa nguo zako zote hapa. Mtu anaanza kukunja nguo, kuita magari mkujie saa 9 ya usiku.
Usiku.
Okay?
By the way, kuna watu ukipigwa hesabu wale watu wametoka usiku.
Mtu yote mtu atumie akili.
Ni wengi sana.
Kuna rafiki yangu alishukanga kwa gari juu amekasirika, akanyongewa hapo mbele. Then sasa anataka kutu accuse ati sisi ndio tulifanya anyongwe.
Aibiwe.
Hapana. He would have held the emotion. Si unajua huyo mtu.
Yes. Namjua.
Yes, kamewaka. Ingia kwa gari. Fika kwako, amua utaongea na hao watu. Ama hutaki mambo ya, lakini huwezi itishia uko mahali uko maeria unataka kutoka usiku.
Mambo yao. Unatoroka usiku.
Tumia akili. Okay? Jua that some decision. Wewe pia ukiambia, unaambia huyu ni mtu ulikuwa umemwambia "I want you to be the mother of my babies." Unamtoa usiku saa 9:30.
Mother ya babies wako.
Unanielewa?
Nakupata.
Na unafunga mlango unasema ujali.
Enda. Na mimi nilimwambia aende.
Enda. Na akaenda, mi sikumwongelesha 2 weeks. After 2 weeks ndio niliona ma message. Wewe, wewe. Sijui kama unanielewa.
Ama usiku kwa mmetoka shughuli, mmetoka sherehe, mmekosania huko mkaamua muachanie sasa huko nje.
Yes. Yes. Sasa first of all unafaa kujua kama mnafaa kuwa pamoja, hata mkavurugana mahali mnafaa tu mrudi. Mnaweza rudi na amsolve, muamue mtasolvaje.
Juu mko pamoja.
The idea is one.
Yes.
It's not that we have hiyo, but we must solve a certain issue, but the idea is one of staying together.
Yes.
If that is a common vision, nobody will do stupid things.
Juu kuna jo wasupa, unaona ushaona watu wanavutana kwa petrol station.
Hey, mbaya.
Vita imetokea ama mtu anapigwa kofi nini?
Sana. Ndo hivyo, sijui watu wanafanya nini. Na wana swear to God, nisiwahi kuona.
Vurugu.
Unasikia mjamaa ameambia demu yako, "I will kill you."
Nisiwe.
Umefika mahali juu ni murderer.
Hapo ndio sasa kuchemka iko kileleni.
It's emotion, bro.
Emotion. Sasa hiyo shetani ya emotion inakuanga live mbaya.
Umenielewa? Emotion. Emotion, emotion. So ndio nimesema hiyo ngoma ya Mejja nimeisikia ni poa. I think I saw it in your story and I listened, and that is a person who really gets the vibe of the people.
Yeah.
One of the, in my own opinion, one of the best storytellers using music.
Storytellers.
Yani unajua, you know, we decide katatumiwa vibaya yako kangoma na watu hapo kwa mastori kataingia sana, watu wakijaribu kuongeleshana.
Sana. Ndio wakibongeshana.
Eh?
Kwa hivyo sasa hii procedure unafaa uiandikiaje jo?
Gani?
Juu hiyo program yako yenye umelearn over the years.
So yes, the program, what I've learned is before you tell someone leave my house, you need to ask yourself, will you go and look for that person to bring them back to the house?
To the house after telling them to leave.
Yes. So, and if you'll do that, you need to have a good system of leadership. Because sometimes msichana atakuzoea juu, wewe unasemanga hivyo. Na anajua, unanielewa?
Hivyo tu ndio ubonga.
Haya, what I've also learned is when women are making also certain decisions, they also need to pause and say, is this a good decision?
Hiyo ni kama ndio hakunanga.
Iko mzee, iko kuna wale wanapiga. That's why unaweza ambia hata mtu wetu, mambo imeisha ni nini? Na kesho umpigie simu ashike. Sababu anatumia akili, anajua hiyo kukasirika yako ni nini.
Hata vunja TV. Juu akirudi tutakuja kuona nini.
Umenielewa? Yeah. So what I've learned is, ndio ulikuwa unasema badala ya kuambia mtu we decide, be very clear Sit down. If I would be taken back, mukae chini, mukae kama watu wazima, because mkishakuwa watu wazima utapata nyi uongea na mnajua makosa mahali ilifanyi Where, and also as a man, be ready to acknowledge your mistakes.
Ilifanyika. Hata yenye imetokea saa yenye mna shout, saa yenye hiyo ka emotion iko juu.
Because most of us Yes. Utakumbuka ujue ulisema kitu ya ufala. If you are a real person and a real man, hata kama huyo mtu ndio alikuwa amekosea, you will tell them when everything is done and sorted, utasema, "By the way, I said something very insensitive or what it is, and I'm very sorry."
Ile saa tukibishana nilisema hata sijui nilikupendea nini. Nashangaa niliona nini.
Yes.
I did not mean it.
Yes, because you see, the problem is, unaona tofauti yetu na hii group ingine, memory yao mzee ukumbuka hizo heated moments one by one, and the same way they remember all the happy moments, the same way yes.
No. They remember the other moment.
So kama ulisema hivyo ati ujajiuliza ulimpendea nini and you never address that issue, because probably yeye alifanya kitu ya ufala, so yeye alikuja aka apologize ama mukasolve. You need to address that issue that you said, eh?
Otherwise that is hiyo ni kesi haijai guzwa.
It will keep cropping. Na inaweza kuwa hata pa house kubwa sana kwa hiyo mtu. Anaweza kuwa anasema, "By the way, kama hiki mtu kinajiuliza kilinipendea nini, kumaanisha hakuna kitu kilinipendea." Eh?
Na akiona dalili,
Na anaweza ingia overthinking highway.
ajue ni nini unapenda.
Ndio hiyo sasa. Okay? It's very careful. So lesson ingine ni don't argue in public. That's another big lesson.
Chuma inagongangwa ikiwa moto.
No. Ni nyoka jo. It was nyoka. And there are instances za kuchoose where kupigia hiyo chuma. Okay?
Yes.
You have attended Cliff's event. Cliff had a very sober event where he had invited friends and family to come and celebrate probably a highlight of something he's doing or celebrate a moment, an anniversary or something.
Yes. In the family. With close friends and family.
Yes.
Private.
Tuko harusi ya Cliff. Jemo amekuja na mtu yake, wanavurugana kwa hiyo Cliff.
Kwa harusi ya Cliff.
Okay?
Wageni wanashangaa.
Si ndio wageni wanashangaa mpaka wewe umetoka umeachilia neti umekuja kuniambia, "Hey bro, kwani kunaendaje?" Umekuja kuwa Kofi Annan hapo. Eh?
Ni nini jongori na mama ya kupata?
Sijui kama unanielewa. Because kama mlikuwa na ngori mtaani, kuna safari inaweza kuja, labda mkianza hiyo safari mlikuwa na ngori. So I'm just saying what I've learned. You need as a leader to say, najua kuna ngori lakini tunaenda mahali fulani. Hiyo ngori tutakuja kuisort.
Kusort tukitoka hii area.
Lakini hatuwezi isortia huko.
Tusi involve kwa hii shughuli.
Yes, and you need to be outspoken about that. Don't just ati muende kama mmenyamaza. Mkifika huko mnaweza anza tu kuongea hapo kidogo. Everyone wants to address that issue that you still have as pending. Or don't leave if you have not solved that issue. There are two things. But sometimes the maturity is also to know that we have a disagreement, but we have a commitment and an obligation to do X, Y, Z.
Muimalize. Yeah. Yeah. Which needs to be sorted. Yeah. So tukifika kwa hiyo event, mambo ya vurugu zetu tusi nini hapo.
Yes. Si ndio? Musi, si ndio?
Kama ni harusi ama mnataka kunionyesha venye ndoa ni ngumu. Kama uko na bibi yako labda na mmeleta zogo kwa
Si ndio? Si ndio? Tunatembea kwako kama umekosana na mama, tumetembea kwako. Hatumwambii ati mu pretend. Lakini zile vitu zina happening mkitembea kama mko poa, hizo ndio zinafaa kuwa zina happen hata kama hamuko poa.
Mko na ngori.
Because in any case you guys could have left if you didn't want the guest.
Yes. The guests to be there.
Lakini tumekuja kwako, mtu yako ako kwa kitanda hata atoki. Unatupikia masausage huko mzee, unapiga mamoshi umeunguza. Now because you also want to show that I can do things in this house.
Yeah, without you.
I don't need your help.
Oh, you are using us as part of your demonstration.
Yeah, audience. Hata unaweza sikia jamaa kwa hapo anacheka. Ndio yule mtu wa bedroom asikie.
He is happy.
Na yeye mtu wa bedroom anachukua simu anaanza kuongea na watu wanacheka.
Na nguvu.
Ndio sasa wase wakuuliza, "Kwani mama ako area?"
Nimesikia mzee akicheka.
Wewe tena una shida ukicheka ati kujifanya you can get happy with other people, which is so
Hiyo ni ngumu.
Sasa kwanza event, if an issue comes, ati mtu mmoja ametoka ameenda sijui kukaa kwa gari, ama hata ameingia kwa gari akaenda nayo na ameenda design anataka watu wajue ameenda.
Mwingine akaenda, Ameenda. I left.
Na wewe umemfuata tena. Sasa kuna watu wako pale wamewafuata ndio msifanye ujinga.
Ndio wajue.
Ati mazee ni nini? Sasa unapata kesi iko na watu kawa nane na ilikuwa event ya mtu.
Hiyo ni tabia mbaya hiyo. Hiyo ni tabia mbaya.
Mko na ni ngori gani hii imetokea hapa? Unless someone has disrespected you. Which and people sasa hatuwezi sema ati uko kwa function mtu akudisrespect sasa useme, but also you need to ask yourself, probably that disrespect is a blessing that you needed to know what kind of a person you are with.
Event isimame.
So instead ya kuvuruga, ati mbona mama alikuwa na kisi na Kevo hapa, unavuruga nini?
Si umejua.
Si ushajua sasa ujue.
Mama anaweza munjua see huku.
Sasa ni ujue sasa umake decision.
Mkienda
So ngori ni ya nini?
Mkienda ma event ujue tu.
Ati nilikuwa nimekuja hapa kudharauliwa. No. God has helped you. God has helped you discover something so powerful that you, yes.
Discover something. Yes. That you need to address forever.
And now overreacting or bringing a fight there,
Will not solve it.
it will actually accelerate the problem. Ni ile kakitu tunaambiwa tu ka emotional intelligence. Ni kagumu by the way.
Si ako kada hiyo unit si rahisi.
Because kufikisha emotions zako hiyo level. Uko level jamaa mtu anakuongelesha venye anataka na umehold.
Lakini hauko bothered.
Yes, because sasa mko mahali mtu yako amekuongelesha venye anataka. Wewe ukiongea venye unataka ndio mtasolve.
Kutaendaje?
Sometimes you must ask yourself that.
Alafu hold.
Na sometimes lazima so wache ule mtu fala aongee mbaya ujue wow. Kumbe unaweza niambia hivyo.
Kizaazaa itoke.
Sasa ni ngori tena.
Uanze mimi huwezi nikalia.
Unafikiri utanikalia venye wewe enda nyumbani kama unataka kwenda nyumbani.
Enda.
You look weak. First of all you are telling na unarudi pale. Watu wanatakanga hivyo. No bro. Hawatakangi hivyo wewe wacha kutuambia. Sisi tunajua. Kila mtu anajua venye mtu yake anataka. So it's lessons over the years.
Kweli.
Wewe hakuna kitu umelearn na hizo ma breakups?
Nimezilearn mbaya.
Yes.
Mimi kwanza mimi ndio nafanyanga drama. So usiniletee drama ingine tafadhali.
Utakuwa sasa actor.
Mimi ni actor.
Utaleta sinema sasa.
So nikianza kuona mtu anataka tu act na yeye area yake, I am the better actor. No, like, and professionally.
So now,
I'm saying professionally.
yeah, we know that bro. We have seen your videos. We get the message.
So,
But let me ask you, instead of acting, na mtu amekuja akapresent, unajua sometimes you need to watch drama.
Yeah.
That's why we go to watch plays in theaters.
In theaters. Yes.
Sometime when somebody is dramatic, what we do mara mingi, we rush to stop them, to stop being dramatic.
Yes.
Sometimes don't stop it, bro.
Don't stop the drama.
Yes. Because the sound of the drama, the vibe of the drama will tell you a lot of things.
Oh, kuna a lot of episodes kwa hiyo kadrama hii.
Yes. So sometimes, yes, what I've discovered is when you stop it, there's something you don't know.
The ones that you need to know. Unaisimamishia kwa, usisimamishie kwa trailer.
Yeah, sasa umeona 5 minutes.
Unaona trailer unasema hivi, huu movie najua yote.
Unasema umeona movie. Ya nini jo?
Bado.
Eh? Umenielewa?
Bado hujawatch.
Sikiza drama. Watch it. It will speak to you and tell you what kind of a person that person is. This is what I'm saying. The drama can be authentic. Okay? Driven by very deep emotions.
Yes.
You will know. Okay? If you allow it, utaisikia ujue that's some real drama. Okay? There is a semi-authentic drama. So huyu ni mtu anakuja ako na real issues, but sasa anaongeza acting ingine to achieve something or to make you be, to tune you to be behaving in a certain way.
Yeah.
If you let it go, utaisikia pia. Sasa kuna fake drama.
Kuna imbo.
Kuna sasa imposto. Ile ni ile unajiulizanga, Mbona unakuwa hivyo na hata hatujafikishana hapo?
Hiyo ni gani hiyo?
Wewe ndio unafikiria nimekuona.
Hii ni fake drama.
Eh? And there is a lot of fake drama that has made us human beings to adjust nini, we make some decisions. Sometimes it's designed to push you to make a certain decision or to start acting in a certain way. So if you sasa ukijua unajuanga mahali utaizimia.
Ako ka bandwidth ka kuipatia chance uielewe hiyo drama ndiyo noma. Ako, watu, una hit haraka.
Sometimes you need to know whether somebody can hit the TV. Let them hit the TV.
My boiling point is 20 degrees Celsius.
Yes, ndio mtu asikutishiange ati usinifikishe ile mahali. That is blackmail. No. Stop that nonsense.
Ati kuna level fulani ya kukasirika.
Ukinifikisha. No, ati sasa unatishianga watu na hiyo level. Ati sasa wewe ukifika level fulani lazima ukuwe hivyo. You understand? It's blackmail, manipulation.
Ukiona ameanza kutetemeka.
Unjue sasa hapo na mtu anasifiwa. Ati wewe wachana naye sahi.
Akikuwa mredi
Anaweza toa hiyo bunduki yake. Apige nani risasi? Si apige mtu risasi tuone yeye ataenda wapi. Ehe, uko na bunduki ni sawa. Kwani utapiga watu wangapi risasi? Unadhani umepewa upiganga watu risasi? Kama ulikuwa umepewa, watu wangekuwa wanajua. Lakini juu umetuonyesha sasa hakuna hata mtu anakuogopa. Unajuanga hivyo?
Oh, juu ushaonyeshana.
Sasa si nishajua uko na bunduki. Sasa mbona nikuogope? Si ile kitu uko nayo tu ni bunduki. Utapiga watu wangapi risasi? Na tunajua iko na nini ngapi? Sijui. Na ukiwapiga alafu wewe utaenda wapi?
Kweli hakuna mahali.
Nimekuuliza, uko nayo unatisha watu.
Hautaburuka nayo.
Eh? Utapiga watu utakuwa kamiti. Ama pia utapigwa maridhe. Ama unafikiri ukipiga mtu wenyewe maridhe, najua wewe unatishianga watu uko na maridhe. Siku moja Mungu pia anaweza kutumia maridhe pia.
Hivyo hivyo.
Na watu wanajuanga uko nayo. So you know there are people who think that it's good for guys to know.
Si unajua si unachekingi watu wakitembea nini nini.
Nini?
Nainua kidogo hivi ndio amejipin.
So amejipin nini? Mkono inashinanga hapo. Akiwa nayo kupigwa ni haraka aje? Eh?
One time.
Sijui kama unanielewa. So ni mambo tu kidogo. So tulikuwa kwa drama, sijui kwa nini umenipeleka kwa hizo. Ni venye naona jo mnatisha watu, Mnatisha watu jo na mafala jo wanatishika.
Tulikuwa kwa hiyo ingizia sana.
Kama karau mtaani unakuanga umemheshimu juu ako authorized by law akuwe na ndenga. Si ni ukweli?
Kweli.
Ni law imempatia ruhusa atembee nayo, and that's why it's not hidden.
Hiyo authority, yes.
Wanatembea nazo na ma AK. Si ndio?
Ni wengine ma G3.
Si ndio? Jeshi wako na by law, by law. That's why you see it. Why would you fear a guy that came from your village, now he has a gun? What makes the difference?
And he's hiding it, but he's showing it, but he's pretending he's hiding.
Yes. First of all, is it trying to say that the kind of business I do, I need to have a gun?
That's
Because unajua hata ukiapply, unajua kama hii kitu yetu ya firearm licensing, waitishe zote saa hii. Okay? Waitishe zote. Kila mtu arudi kama wewe si Kama wewe si government.
Mwenye ako na firearm.
Okay? Urudishe. Umelia kama wewe si government, In terms of like the president has bodyguards.
Kama wewe si government.
I don't think the president walks with a gun. Tumekuwa tumeiona kwa hiyo kaunda suti yake. Ati yeye Urezo amejipin.
Zake ni fitting.
Si ndio? But the guys who are guarding him, they are licensed and they are enabled by law to have weapons to
To protect the commander in chief.
Si ndio? Saa hii wakaitisha mzee, watu waambiwa wa apply with genuine reasons. Because you have to have justifiable reasons
On why you need a firearm.
On why you need a firearm.
Si kama Si kama pale state unaweza ingia kwa duka ubuy.
More than other Kenyans. Huko unajua Yes.
Nipe hiyo. Hiyo karobusta hiyo.
Uliambiwa hakuna kitu kama karobusta. Juzi, I think you are educated, please, by David Tale here.
Yes.
Sasa useme ni biashara gani? Unajenganga majumba.
So watu wanakukunjia kwa nini? Kwani waizi Waizi unatembeanga na pesa za rent kwa mfuko?
Asikukunyang'anya.
Unajua kama ni kitambo ni history nyingine, okay?
At the end month jo uko na rent mtaani.
Si ndio? Haya, wewe ni contractor, unajenga barabara mahali fulani.
Yes.
Bunduki ni ya nini?
Kuprotect machuma.
Na nini? Ama ni macontractor wengine? Kwani umenyang'anya watu wera? You are a businessman.
Yes.
Na umejipin. Nakwambia watu wengi utapata hawezi kuwa nazo.
Sasa ni za?
Ni fiti zinakaa fiti, ni njaro.
Ama ni, oh, ni njaro.
Ni njaro. Unajua hata mimi kama ni za njaro naweza piga, yani nakaanga. Unajua kwanza ukipiga shati sasa ukidance pale watu wanaona, Mzee anaona wewe jamago ni hatari.
Shati kwanza, kwanza ya scout.
Kama ni swaga sawa.
Unapiga miondoko inainua shati.
Ndio hiyo. Watu wanaona uko miondoko reggae na uko nayo. Wewe unajua watu wamekuja hiyo reggae wewe. Wengine hata unaweza kutoa hiyo kitu hata kabla uifikie na mkono yako. Na unajiexpose ati wewe ni mubaya. Uogopwe.
Ah, yeah.
Town. Bosi. Anyway, tulikuwa mahali ile kitu tulilearn. Wale watu wako na hiyo tabia waache.
Ni kambandwidth.
It's a good thing.
Tumia ka procedure kuachana to avoid chaos.
Yes. That chaos has affected a lot of people. Because sometimes in our channel, then somebody descends on a revenge mission.
Inakuwaka mpaka na collateral hiyo.
Okay?
Revenge ni gani?
Sasa unapata jamaa mtu ameamua maisha hiyo mtu ati haitakuwa mzuri kama amekufanyia hivyo. Then sometimes if you don't know about it, you can go on a path of self-destruction without knowing you on that path.
Yes. Self destruction kama tick time, yani unajilipua.
So yes. Sasa mmeachana na hiyo high emotion. Okay? So hiyo high emotion imekuonyesha huyu mtu kama amefanya hivi, si amefanya hivi juu ameona amepata mtu mpoa.
Yeah. Kuniliko.
Labda ni mama sasa, kidogo alikwambia iwezi. 2 weeks later umesikia anaonekana na voke mzee, ma road trip jo.
Ni zake.
Anamumunya voke na wanalala cottage moja na voke. Sasa na anapost. Na juu wewe uli unfollow, wasi wako nakwambia, jo, ni fiti jo uliachana na ule mtoto jo. Nimeona jo amekunjwa kwa yacht fulani pale Diani.
Hatari.
So sasa wewe unaona sasa pia wewe utaanza pia rampage.
Ya kumfilisha vibaya.
Ndio mfilisho mwonyeshe pia uko na mabebe.
Pia wewe uko sawa.
Sijui kama unanielewa. Sasa kwanza unasema utatafuta mbebe top kumuliko.
Top.
Unacheki? Unaenda unapata langa mwingine mzee, sasa nakupiga nini inaitwaje?
Then you get into a spree. Knockout.
Character development ingine.
Knockout.
Unakaa outside of the ring mpaka refa tu anafanya hivi.
Umekauntiwa mpaka 10 uamuki.
Mpaka tule tumeno tumetoka. Tule watu pigwa wakiingia box. Madhako analia mbaya jo.
Ai, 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 ai.
Si ndio?
Hiyo ni self destruction by the way.
Sasa ama tena unaamua sasa ni kuwapiga
Kuwapiga.
Katikati hiyo ya mupigo mtu mmoja mwenye hujawahi imagine anaweza kuwa mama ya watoto yako anakuambia ndo hiyo.
Unategwa. We need to talk.
Unaenda pale unajaribu kumwambia iwezi, anakuambia mimi hizo vitu nataka kuniambia sifanya.
Uliza talk what? Sifanyagi.
Ndo hiyo sasa. Kwenyu mama yako watu wanaenda wanakupanga kidogo kidogo unaoa mtu hutaki kuoa. Usave face ya family. Ati umeambiwa mimba ikiwa nje sijui nini nini. Kidogo kidogo unaingia kwa ngori ingine. So those whatever you do after you break up with a person should actually be more thought about even kuliko venye ulikuwa, kuliko break up na venye pia hata venye ulikuwa unafikiria mkiwa na huyo mtu.
Yeah. Kuliko hiyo break up. Kweli.
Because hapo mzee unaweza jimaliza. Labda mtu amekuacha juu au kuwa na maziwa. Unacheki imefika mahali juu uko na challenges ni nini.
Utaiba bro.
Sasa tena unaona huyu mtu lazima ajue mimi na utaingia mamboka sasa za ndo hiyo sasa.
The need. Ku make it lazima.
Unashinda ukipost akina Offset mzee na DJ Khaled mzee wakiwa kwa zile Magari zao.
Mabentley. Cappuccino.
Kiatu mzee, aweki zile zetu za wadhi. Sasa unaweka Balenciaga mzee, unasema ndo, kidogo kidogo ukiwa kwa hiyo nini unakangwa ama kitu inakuhapenia ama unashikana na watu kidogo
Juu ya, na hiyo ni ka emotion bado.
Kwa nini nini?
Mimi ile kitu moja nilikuja kujua. Ile kitu nilikuja kudiscover. But then unajua kumwaga ni the same. There is no time kumwaga ikuangi dynamic. Ati leo umemwaga juu ukitingika.
Ati,
Kesho
ilikuwa ya KPLC. Ingine ni ya generator.
Ingine ni ya solar. So hii fallacy ya ati mtu sijui nini nini ikiacha kukustua unakuwa mtu mwingine mfree mbaya.
Ni ka independence. But pia, but you only get to that stage if you stopped, kitambo.
Unakuwa independent kidogo.
Na watu wengi hata saa hii bado unapata wako na hiyo sexual attachment to an individual that they are interested in. So kama mtu sasa ulikuwa unampiga mzee na unasikia hii ndio kabisa.
Hii ndio true, hii ndio ya gorofa.
Sasa hii ndio ndo hii. Unaona? Na hiyo time wewe unasikianga utamu. Na wewe uja nini, uja kuom, ujue ni yeye anakuanga na enjoy that way una feeling hii nyamoni true sana. Sijui kama umenielewa hapo. Tumeelewana kwa mzitu, hiyo ni lugha ya mzitu. Hiyo ni lugha ya kina ule jamaa wa Gods Must Be Crazy wakiitana. Umenielewa?
Nimekupata mzee.
So haufai. Once you become so fascinated with it, it becomes very difficult for you to make a lot of decisions. That's why some people are in some very toxic arrangements. Ukielewa mambo ya punte mzee utajua haufai juu hata kidogo.
Haufai hata kukua huko hivyo.
Hapo ni vizuri tuambie ukweli. Ni lugha ya msitu. Lakini isiwahi kuweka.
I think punte inafaa ikuwe considered one of the very tricky drugs.
Ndio hiyo.
Hiyo ni ile mzee.
That's why kuna mtu anaweza kufanyia kikitu. Unajaribu kuambiwa na akina nani na mpaka wewe ulikuwa umeambia watu jo huyo mtu jo sitataka jo kumuona tena. Kidogo kidogo uko veve yako mzee.
Usha
Kaveve kazoze. Zzz.
Usiku wa manane.
Umeingia zone fulani, imekutolea screen.
Umeingia maeri.
Imekupatia gari sasa ni convertible. Mpaka haina ile windscreen hapa mbele mzee.
Yes. Unaingia nayo hivyo mtito ndee.
Unaona? Wacha tu ni text tu mtu nimwambie by the way,
Where are you?
Let bygones be bygones. Na mimi nimekuforgive. Ding ding ding. Unafanya hivyo. Huyo mtu anakuambia by the way nini hata yeye kidogo kidogo akwambia where are you? Tukomiti hapa hivi na kina Cliff wapi? Nakuja.
Unaambia kina Cliff majamaa si siku ingine. Buda unaenda?
Ndo hizo sasa.
Jo unashukisha mpaka gati jo juu tuko hapo hivyo Simas tulikuwa tunaona mambo yetu hapo.
Ndio hivyo.
Tulikuwa tunaona mambo yetu hapo.
Umeita mama.
Umetoka umeenda sasa tuanze kutafuta Uber.
Na unataka Ndio hiyo.
Hatukuwa na gari.
Na unataka kuonyesha mama kutoka muachane. Ulikuwa mpaka umeanza kwenda ma strip club. Hivyo ndio alikuwa hadi juu.
Umefanya. Na kuna mtu alikuwa ananichapia hiyo story jana akiniambia ati venye ati kuna mtu fulani ati walikuwa wanapiga mboka na yeye. Ati sasa huyo mtu venye sasa huyo jamaa walikuwa wanapiga mboka na yeye alimvibe akakataa. Ati huyu jamaa ati baadaye anakuja kusema ati siku hizi ameanza umalaya sana na ni juu huyu dem alimkataa. Sasa anakula tu watu ovyo ovyo. Ni nini? Sasa ana blame ule mzuma.
Ndio hiyo. Why would you blame another human being for messing your life?
because of Nikamuuliza, kwani wewe ndio uko na remote jo ya hii msaidizi yake na usemi? Ati ukitaka ene una control tu unamwambia on.
Always be happy. Na tumeambia vijana pale mtaani sana. When somebody rejects you, be very happy. Mara mingi ni Mungu anakutoa kwa ngori fulani.
Because mtu mtaingiana, mtaingiana.
Na hiyo
Sijui kama unanielewa.
kweli.
Na tena ujue tuliambiwa jua it's also good even if you are challenging yourself and you are very ambitious, also know who to hit on.
Yenye
Because until you have your own template, there is no company that hires without having a job description.
Yes. Yeah. Yeah. A job description must be there.
Mdosi angekuwa anapata tu na watu naambia mimi nataka kuwa trace, si hapa tungekuwa watu 2,000. Si ndio?
Kweli.
But he runs an organization where he has specific assignments that people with certain JDs will head those assignments.
Anajua. Yeah.
True or not?
Kweli.
So let's stop hiring because of emotions.
Kweli.
Ni kama upatana na mtu akwambia mazi sina kazi.
Nipe tu job.
Umukule alafu umpatie kazi.
Nampiga. Ai, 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 ai.
Si ni unanielewa?
Kweli.
So ni hivyo tu, ni kujimezo.
Unajua
So those decisions that you do after a breakup, they can affect your life a lot more than the decisions you're making before.
very important.
That is the time to be very sober, very careful.
Very careful. Yeah.
However hurting that breakup is, lazima ucalm down na uondoe emotions.
Lazima ukam. Na ufikirie logically. Yes.
Eh?
Noma sana.
Lakini ukiamua tu ufanye kitu ndio ule mtu alikukataaga akuje kuona uli make it. There is no such thing, bro.
Kuna kitu kama hiyo.
Huo mtu anaweza kuwa alitoka because pia alifeel mahali mnaenda, wewe ukifikiria ati alikutoka juu ya pesa, na pia kama amekutoka juu ya pesa, don't castigate someone, because if for them they have figured out that actually having someone who is financially stable is a good idea, let them pursue that path.
Hayuko kwa hiyo laini. Mko. Ni sawa bado. Yeah. Labda amelearn kutoka kwa madhake. Eh?
Ama pia amelearn, anaweza kuwa yeye mwenyewe situation yake kuna zile goals ako nazo. Wewe si uko na goals za kuwa na mtu, na yeye pia anaweza kuwa niko na goals za,
Pia strategy yake ya kuomoka labda ni mtu.
you see, people have different ideas, different reasons.
Reasons.
That's why for me niliacha hiyo prejudice ya kujudge watu.
Yes.
So mtu akikutoka kwanza, ukitry kusema ati unajua huyo, sema tulikosana na huyo mtu kwa nini, mbona relationship haikuendelea, and also stop bad mouthing other people, because now
Hiyo ilikuwa shughuli yenyu hiyo.
you are selfish. If the first time it worked
Yes. Na huku broadcast.
na haikuwork, there is something that was done initially that was not being done again, or there is something when you are starting it that you didn't know about that person when you started.
There. Yeah.
So and that's why it does not work. Umenielewa kile nasema?
Unafaa tu ukubali.
So wacha kuona ati huyo dem sijui ni nini ama sijui huyo chali ni nini. Hapana. Sometimes those things needed to happen for you to reset your mind. Na pia ndio ujipende. Ndio pia ukipatana na mtu mwingine unajua kuna kitu siwezi kubali from mwanzo.
Yeah.
So inakusaidia kuset standards na pia kujielewa. Then you also know your trigger points. Kama mlifanya vitu za violence huko mbeleni na mtu fulani, unajua by the way sifai kuanga.
Ikifika hapa itakuwa mbaya.
You even first even treat yourself.
Trigger point.
Yes, because if you had violence with someone and you moved on to the next one without knowing that you can be triggered to that point of being violent, so what makes you that the other person you'll meet will not trigger you to that level?
To that level.
Hmm?
Lazima ukuwe umejimezea.
So my relationship kitu nililearn ati zina ukiziangalia vizuri zinakufunzanga lesson nyingine noma.
Ukiwa fala yenye huwezi jua ama na ikumalize.
Yes, hautajua. Yes. So sasa hiyo ingine ya ufala ni unaonanga, by the way, huyo mtu aliniwestia 3 years yangu. So you are even jealousy, envious. You cannot even wish them well. You want them to fail because they didn't do life with you. So unaona hiyo sasa darkness, sasa hiyo bitterness inakugeuza.
Inakugeuza.
So hata ukipatana na mtu mwingine uko na hiyo giza. Sijui kama unanielewa. Alafu unaenda na hiyo kitu ya pia wewe lazima. That's why you see many people when they get from another relationship, the next relationship, they want to really control the other person not to do certain things, instead of wewe ujifanyia better person.
Yeah. Yeah, una focus na kucontrol hapa.
Sasa unaona mimi wangu wanga nimemwambia hiyo mzee,
So hiyo tena sasa ni bomu ingine unatengeneza.
si ndio? Hiyo si ni bomu ingine juu mtu siku moja decide hata sikiza kenye unasema kutaendaje.
Unasema another chaos.
Okay, so inakusaidianga pia, unajua what was my form of leadership in that relationship.
Yeah.
What were my failures? Why did this person do this to me? It's because I was not doing XYZ. So when you do, unajiimprove, ukiingia kwa ingine sasa unameza, unajua
Hapa kunafaa kuenda hivi.
bas, mambo inafaa kupangwa hivi na hivi.
Na hiyo ni ka experience lakini.
Yes. So if it's only bitterness that you take from a breakup, then you are a bitter person.
Yeah. Na sasa venye jo siku hizi unajua kitambo ulikuwa unapata relationship mingi watu wanaanza wakiwa serious ones, watu wanaanza wakiwa kampo hivi nini ndio watu wanaanza. Saa hii jo relationships mpaka watoi wadogo wenye labda hawajajua kufikiria vitu vizuri venye zinafaa zifikiriwe. Si jo inakuwa ni ngori juu ya hizo ma break up zao.
Yes, ni hizo ma Romeo and Juliet. Si ni zile za mtaani, labda ulikuwa maybe hauwezi kujiexpress. So kuna mademo alikuwa anakucheka. Well, and there is a you have brought a very important point, because there are a lot of guys who are doing a lot of mistakes in Nairobi with women, because these are people who had a low self-esteem
From the village.
from the village. Unapata ulitoka village, venye ulikuja tao mzee, ulikuwa unang'oa mbaya mzee. Eh? Eh? Na mababi probably ulikuwa uni ama koli fulani, so ulikuwa unaona wasee fulani ndio wako na mademu wapoa, maybe wasee watao ama nini, vitu kama wasee wanaweza fanya mambo, ama wasee wako na pesa.
Yeah.
Sasa wewe unapiga degree yako pale na help yako, mtoto mzee huwezi piga yoyote, labda mmoja mpaka wale ma-average kwa daro yenyu wanataka hao watu wengine wenye wako na watu.
Oh, what? They cannot go lower.
Yes, so for you they are just good classmates.
And good friends.
Yes, so ukijipigania kidogo labda utapata kamoja upige. Okay? So unagrow na hiyo kitu.
Yes.
Sasa after hii kumaliza kampo, unapata mboka ingine juu wewe umepata first class.
Uko na mboka sasa.
Masomo mzee nayo uliconcentrate.
Which was good for you.
Which was good for you. Actually unafaa kuona Mungu Kenya alikuwa anajua umetoka kwa village.
Yeah, so akakuavoid
Akakutolea hii mambo ingine juu hii nayo pia unge concentrate vizuri kwa masomo.
kwa masomo.
Juu hao vijana wa tao au unapata labda unajua kuhandle madem hiyo time ukiwa kampo, they able to go for classes. Wewe labda ungekuja upigwe kipindi na mtoto wa town, haunge recover. Ungepiga hata sumu mzee, ama hata uache hata chuo. So God has really protected you from that.
Yes.
Unaingia kazi, unaanza kupiga kazi, unapata makazi za nguvu na ma first class zako mzee. Unaomoka mzee, unafungua hata bizi yako. Uko na maziwa.
Director nini mbaya.
Eh? Unaenda na mashini nyingine top. Sasa unataka kuonyesha wale wazee walikuwa wanakula na ile time, wewe ndio unaweza unakula na saa hii. Juu sasa labda wao hawakupata kazi mzuri, some went back to their parents' house.
Na ubabi yao ilipitwa na wakati.
Na wengine they are just average Kenyans who middle class nini.
Yes.
Sasa wewe mzee uko na milk hatari.
Uko na milk properly.
Eh?
Yes.
Sasa anza kukula watu.
Na wale watoto walikuwa na kudharau, unaonyesha sasa unaweza
Na unataka sasa unaanza mpaka kutumana utafutiwe watoto wazuri.
World class models.
Ukienda kumeet na wale majamaa walikuwa wanapigananga kitambo, ndio waone wewe ndio unapiga mastima resa hii.
Sahi.
Wewe ndio unaweza weka tumutu
Wakati yao iliisha.
kidogo kidogo mzee, kamungwengwe hapo, ama unapigwa kipindi, ama unapata sijui uko na watoi wapi, sijui umeanza nini. You become a useless man because probably hata umeanza family, lakini mzee sasa juu kuna kakitu unataka kuonyesha watu.
We man on a mission. Man on a mission.
Hata ukiongea unasemanga unakumbuka akina nani tukiwa kampodi walikuwa nakula watu, lakini sahii hata hawezi. You are a very weak man because now you are competing not with the right people.
Yeah. Yeah.
Look for
And also the sport that you are participating in.
is a dangerous one. It has no winner.
There is not
Sijaona mtu pale hata zile awards president hupeana na HSC na NGH ate Burning Spear njuu jamaa amekula watu wengi na yeye ni tycoon.
hata zile Guinness.
Eh?
Hakuna ya trophy.
Si ndio? Eh? Hakuna trophy. Sasa unataka, then you start suffering. You know, kuna wase wanataka, and I want to address everyone who has come to the village and you've come to this town and you have made it. Please slow down. There is no competition. Remember your values kidogo zikuongoze.
Hii kitu unatry kuonyesha watu ati sasa wewe ndio bosi is your biggest undoing, na ndio inamaliza wengi. Na wengi na waleta chini.
Na unaweza pata mtu yote.
Hizo esteem issues ndio zinafanya unakaa na watu na mahali wanakuambia wewe ni kiongozi, unaenda kusimama kwenyu ama sijui kufanya nini. Unaanza kuingia siasa. Is the ego is sometimes it's those ego issues.
Na kishajua kuimasaji ni hivyo.
Na wanajua na si washaona pia wewe si unataka ndio watu wakutambue.
Unataka kuguswa guswa.
Wanakuambia tusi nani sijui fanya nini hivi, fanya hiyo kitu.
Munene. Siwezi sumbuliwa na bill Munene akiwa hapa.
Si unafinyaga. Let's watch out. Because it is even being used to destroy a lot of those guys.
We, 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 we.
Una try kufeel ile kitu ya sasa wewe ndio bosi wa nani? You are not the first guy to be rich. You are, just know that, or wealthy.
Yeah, kweli.
If you go to your village, there was another wealthy person who was there before you. Whether he was wealthier in cows, you are now wealthier now with na mawe na magari na mashamba na kampuni.
Yeah, true. Or goods in, yeah.
After you, there will be another wealthier person.
Kweli.
So stop competing with anyone.
Actually,
Mpaka mkipatana unaona watu sasa ni kupimana. When you meet a guy, he is so intelligent, he went, alisoma, sahi ako na miaka, he is in late 30s or early 40s. Mkipatana, the only conversation they want to tell you how they have money.
But I don't know one wealthy guy who died. Na labda alikuwa tajiri sana. Kama anaitwanga aje Martin Luther, simjui juu ya venye alikuwa na maziwa.
But umeget, yes, there is no, hakuna mtu hata akina Elon Musk, you don't Elon Musk because of wealthy. It's because of that Tesla.
Of the, yeah.
Na hizo mavitu anafanya za space. Bill Gates, Microsoft, sijui nini. There's an association. That's why Bill Gates hata simama na watu waambie niko na maziwa. Ukicheki comp zote. Unaona comp zote buda. Comp zote.
Ni zangu.
Kuna kitu yangu hapo ndani. The guy has not said that in any summit. Yeah? So a guy finds you in an entertainment spot. But he cannot because he wants you to hear it from the horse's mouth that he has money.
Yeah.
Si wache niambiwe na watu. Kama wewe ni mfinyaji na mzee na una operate, why are you erecting your own billboard?
Yeah.
Why are you doing your own marketing campaign? To satisfy your ego. Because
Money is not a problem.
na wengine wanakasirika wakiona ni kama you are not excited or you are not actually stunned by anything.
Yeah.
Sasa anaanza kuona nini, mnakunywa nini hapa?
Unadharau.
Glen, eh? We, buleta Glen mbili hapa. Bro, the showtime, it's so unnecessary.
Situlie.
And if you wanted to buy alcohol, you can buy it peacefully without lakini njuka ego mzee, hiyo shindano ya ego juu ni noma.
Peacefully. Bila mbwembwe. Na ma project ni nini, lakini ni setting.
Eh? Yes. Na wengine wakienda kwa hiyo mdomo ndio wanasomwa na makoni na maobuteina.
Oh, koni na obtainer.
Si ndio? Kumbuka wewe ni fala bado. Hii kusoma masomo ulisoma hapa kampo na mboka ni kitabu na venye unapiga mboka.
Hiyo ni kitabu.
Kuna ka social lesson kengine hutaki kujifunza because your ego cannot allow you.
Allow you. Ikukubalishi.
Sijui kama unanielewa. Eh? Okay?
Yes.
So during this bragging and trying to showcase now you are the main man, maseta wanakaa sasa wanajua, oh, huyu mfala anatakanga nini?
Wanakusikiza.
Wanapenda kama bebe.
Sawa.
Si tutamuseti na tumeangalia taste yake ni gani?
Anapenda siku hizi anapenda kiuno cha nyigu, kuwa na some reverse call, nini nini, rangi ni ya noti.
Na rangi ndio hiyo, si ndio? Sasa unatumiwa mtoto na unawekwa kwa kipindi, unaonyeshwa unyang'anye Cliff ule mtoto ndio ufurahie, ndio mkuwe mnachekelea Cliff.
Oh, ndio ufurahie.
Cliff kumbe ni actor, mtoto ni actor, na mwenye amekwambia Cliff ni mtu wa ufala, umnyang'anye mtoto ni actor,
Ni actor. We ndio extra hapo.
si ndio? Unafanya hivyo, unaingia kwa kipindi unapiga kama mwaka mzee. Kazi yako ni kulisha watu.
We.
Okay?
Ni ma project tu unafanya.
Si ushajulikana ego yako mali inafaa kusaksuliwa.
Acha tukuwekee kamfereji.
Uyeyuke. Si ndio?
Kamfereji ndio.
Okay? That's what happens.
We.
So kama umetoka kwa village kama mimi, tafadhali tukikuja hapa town and we start running and doing things, be very careful how you move and na some of the races you want to run in And participate, some of the talks, events that you want to do and how you want to be seen.
And then participate. Yeah, kweli.
Buying a lot of alcohol in bars has never been any man's identity in the world.
By the way, Guinness Book of Records sijai kuna award kama hiyo.
Okay? Mm-mm. Because there are people who can buy a whole brewery. The guy, wale wase wanaown mahali hizi manini hizi maspirits kutoka, bro. It's because they are owned by guys.
Do they flaunt bills?
Uko Scotland.
Those ones?
No, sasa how would you? Sijui.
Juu saa ingine unajua unaweza kutana na news. Someone has flaunted a bill of several millions in or hundreds of thousands.
Be generous. Yes, be generous to your friends. Being kind is good. But don't do it so that you buy loyalty. Okay? Because it's borrowed loyalty.
Yeah. Kuna mtu mwingine atakuja awanunue bado.
Okay?
Yeah.
Tunafurahianga ukinunua pombe, watu wako hapo, wewe unaweza lala umbleki eti iko sawa.
Nikiwanunulia ni hivyo.
Unasikia mpaka wakisema hapana wewe, wachana na bosi alale. Wacha doze.
Usimguze.
Uko tu hapa.
Amechoka sana.
Amechoka sana. Unajua alitoka kwa airport kama amekuja hapa direct. Okay, that's how they talk. Ukiwapata kwa choo story wanapiga ama baadaye ushajulikana unapiganga hivi unalala. Kuna masaa utaamshwa, una feel poa sana ukiescortiwa ukiwa mlevi, hadi wewe ni bosi.
Unapelekwa kwa gari.
Na unafikiria wewe kulala ni ubosi pia.
Oh, ndio upelekwe.
Si ndio? Unapelekwa, unaenda, unaenda. Na wewe unafikiria hiyo ni setting.
Ai, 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 ati bosi amelala.
Kwani, si ndio hizo? Na kuna bouncer kama watatu, hata wachungi maraia huko hata wanapigana, hakuna mtu wa kwenda kuwasimamisha vita.
Hapo kando.
Mbosisi amelala angaliwe.
Angaliwe.
Na ako na raia bado yenye inakunywa. Na nyinyi hamwezi lewa kumuliko.
Na hamwezi lala.
Yu atasema wewe usiwe kuwa unakunja wewe. Unakununulia pombe unalewa kuniliko.
Na uwezi hata ongea story yenye haiendanishi na mambo yake.
Sasa utafanya nini? Hata uwezi ita mtoto. Mimi kwanza kama unanunulia pombe na siwezi kuwa myself, why sasa mbona uni? What are we doing there?
So inamaanisha umebuy tu mimi nikunywe. Kazi yangu hapo ni kukunywa.
Na kukusikiza. Alafu sasa wewe unaanza kuwa fala, mko na huo mbuzi wako, unaanza kuleta mtoto wako hapo. Mbuzi anamchukua anamkula na hakuna kitu utafanya. Yu umeleta kuonyesha bibi wako mnanunuliwa pombe na bosi.
Na mdosi. Anafaa kujichukulia kwa mdosi.
Yeah, so I think sisi vijana tumetoka kwa village.
Kuja babe, by the way utaongezwa mshahara.
Yeah, because I don't see some of these guys who are brought up in town doing some of those shenanigans we are doing in the bus.
Doing some funny things.
Yeah.
It's always guys from the village.
Chunguza sana. Wote tulikunja after form 4 or even after baadaye kidogo. Then we've come, kuna vitu mzuri unafanya, you can be a better person if you stop those things.
Masinemare.
Hatari. Hatari. Hatari ndugu yangu. And we must remind people, every time you fall sick, you find it's very hard to either study or even work.
Yes.
So now imagine a whole community is unwell, ndugu yangu, si ndio?
That is disastrous.
So in Kenya, by the way, kama huja note, it's the flu season and it's important that we take care of ourselves and our community. Umesikia ndugu yangu? Prevention is better than cure.
Nzuri tu.
Mzee usikie uko na sore throat ingine hatari. Wewe mwenyewe hata kumeza mate huwezi. Umekuja tena ofisi una mask.
Umeamua kila mtu jua aumie.
Na umeamua tena ndio hivyo sasa. So please, we all need to not just protect ourselves from COVID-19 and several other infections, but we need to remember the following things, please. Cover your mouth when you cough. Okay?
Courtesy, yeah.
Wash your hands oftenly.
Tusisahau zile tabia.
Mzee, wacha tu ikuwe tu auto.
Tuanze kuishi hivyo.
Si ndio?
Mi by the way nilijua mambo ya sanitizer and now I know na kuosha mkono.
Ya kuosha mkono. Na hata kama kitambo hatukuwa tunajibebea tu sanitizer.
Kuna twingine tudogo. Unaweza kasunda hata kwa mfuko mzee.
Hata kwa mfuko.
Ukienda jo kuna majabu unaweza gotea ujue you need to sanitize. Eh?
Yes. True. Jamaa umesalimia jamaa jo mkono ni baridi.
Yes. Hata si baridi.
Na ni wet.
Inaweza kuwa ni safi. But you know you need to sanitize.
To sanitize.
Okay?
Si lazima uoshe mkono juu unaenda kukula.
Bas, okay? Avoid touching your face. Hii kujiguzaguza uso.
Uso, wacha.
Sababu unajua homa inaingilia hata kwa macho, kwa masikio, kwa mapua na mdomo.
Kwa mapua.
So kidogo.
Homa, na kwa nini inachaguanga kutokea tu kwa mapua? Kama homa iliingilia kwa masikio, unatoa makamasi na masikio.
Cliff. No, that's now would be disgusting and funny, bro. You know mzee, unajua sasa mapua hata sijui kukiwa kubaya unaweza fanya, unaweza masikio sasa tena utapiga gani? Utazikausha ama ni nini? Na inatoka bjo. Wewe wacha. Practice social distancing where possible.
Yeah.
Okay? Where possible.
Yes. Where possible.
Don't just be close to people you just anyone.
Hivyo tu.
Ati ndio uonekane uko karibu sana.
Kwanza sana sana kwa bar, hiyo tabia ya kwa bar, mtu kuja kukupea story na anakupatilia story hapa kwa uso, bro.
Please, let me tell you one thing, and before you continue with this story, I want to address all the club storytellers. Please, tukipatana kwa bar na zimeshika, wacha hizo story mazee unataka kupiga. Nitafute jo mazee tupige story kesho ama kesho kutwa ama siku tu ingine.
Mchana. Yes.
Let's have fun. Let's talk non-serious things. And don't even blackmail me with business opportunities. Because I think I need to say that. Just because I am a content creator or an influencer, please tukipatana kwa bar, si ati uniambie, hey, hutaki kubonga na mimi naweza kupatia biz, si ukae nayo.
Na mi kuna
Kwani nimekuwa nikikula hiyo biz? Na si unajua kuna mtu anasema ati tunaongea mbaya. Hapana.
Kweli.
Nimekuja klabu pia kujibamba.
Jo mziki iko juu.
So let's relate. If you are Cliff's fan, enda mazee mwambie, hey, Cliff ni aje, ni aje, tunaweza piga picha ufanye by the take the photos, to engage the fans and do that thing. But usitake tubonge, uko gat, umeshinda ukikula miraa.
Uko na taxin.
Unataka kunipigia story yako, tumemeet leo. Unataka kunipigia story 20 minutes. Na mimi nataka kusikiza reggae.
Aje. Bro,
Mzee pale reggae imeshika. Na ndio imenileta pale.
After 10 minutes.
Nitakwambia tu ile ya Rosavi ni aje, situonane. After 10 minutes unapiga maji zako tena unarudi.
Uso inakaa juu ni kama mpiga ile mask ya green. Jamaa amekunyeshea mbaya juu kwa uso.
Yes. Wacha hata tujuane, ndio hiyo jo mazee, na unasikia jo ma COVID rate tena. Hebu acha nimalize hizi tuendelee na I need to address those storytellers, eh. Please get vaccinated, eh?
Yes. Hiyo ni common sense.
Okay? And keep your family and community informed, because together we can save lives and livelihoods. It's up to us. So ni kweli. So if you want to get more information about this, enda pale kwa Trace East African Facebook page for tips and lessons, because this information is brought to you by Trace in partnership with MasterCard Foundation.
Kabisa. Yeah.
Let me say something. Clubs are for socializing.
Yes.
Very good space for socializing, creating networks, and a lot of great things have come for people just meeting from clubs.
Yeah. True.
That notwithstanding, mimi nikicheki msee na mezea, nitaenda nimgote. Kama nataka kubonga naye nini, nitabonga naye kidogo, alafu nimwambie, can I have 15 minutes of your time or 20 minutes of your time?
Aje excuse.
Huyo msee anaweza niambia, bro, niko kwa mood sasa ya reggae, ama niko kwa mood ya mapiano, ama cheki hao sisi tuko nao kuna kitu tunabonga. I am not even able probably to discuss the things that you want us to discuss. And I've been told that severally by people. That's how I learned actually. So what you do, please come to my tupatane siku fulani. Tuongee sasa vizuri.
Issue hii kitu nasema.
But wacha hiyo time ati uko hiyo high emotion, uko mlevi, you want to see, to show me how you have high business potential, to excite me and for me to give you attention, because I don't want to give you fake attention because you're giving me business.
Yeah. Yes, true.
Sijui kama unanielewa. Sitaki kupatia attention fake.
Attention fake. Ati juu utanipea biz.
Ama nijifanye nimebambika sana juu utanipea biz.
Kweli.
Hiyo nimejifanya. Hiyo yani ni mtu yani mimi sasa for me that's not my nature. So if you are a club storyteller, Please sit with your storyteller buddies. Ndio mbonge sana. Ukiona mzee mwingine mnaweza taka kupiga story, mwambie next time buda, kuja tuanze miti na wewe, kuna story naweza taka tuchapiane.
Tuchapiane.
Unaona? But stop labeling people and saying ati yeye nini nini. Na wewe zimekushika hiyo time.
Umefeel lazima ushare.
Because some of those guys they'll come, hey, mzee akupigia story, mwambie leta namba yako. Monday mimi nakupigia. Have you ever been called by anyone?
Tukutane. Hizo hazikuagi hizo.
Yes, because that guy is in that moment. I know you're drunk, bro.
Ndio unajua hata nilikuwa naangalia siku ingine jo, nimesearch jina ya bar fulani hapa. Nimeandika tu hiyo jina kwa contact.
Kakutolea majina tu za watu.
Zile namba.
Ndio hiyo.
Kamau, Kamau wapi?
Nani? Yes.
Hapa. So unashangaa hawa ni kina nani?
Yes, because most of it is done for setting. It's fake socializing. Ni setting.
Kweli. Hiyo, kweli, hiyo ni setting.
Na wengine sasa, wengine mtu anataka umfuate.
Tubonge ma?
Mwingine sasa anataka umfuate ndio ambie watu Cliff Jemo ananitafuta, hii hata yake sitabeba.
Nani ananipigia?
You want to your esteem issues, you want to go and show your friends that you are not picking somebody's call. And people think that it's Oh my God, si ni kitu ya ufala.
Ai, kwani hiyo ni kitu inakulanga bado?
Ukiona kwanza mtu anafanya hivyo, suffering from esteem issues.
Ati huyu nani ananipigia? Jemo?
Eno dikwa ya.
Yake hata sishiki.
Ai, wacha itamuongelesha kesho. See, and you si ndio, you could have Yes.
Oh, na alafu ume broadcast. Juu kuna ka audience.
And you want to showcase to people that there are certain calls of certain people that you don't pick.
That you don't pick.
Unataka kuonyesha hao watu mmeheshimu ama watu mna admire kazi yao, mimi wananipigianga simu na sishiki.
Mi siwaheshimu. Ay, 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 ay.
Sijui kama umenirada. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Ego issues.
Huyu ni mtu jo. Ay, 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 yeah.
Na hivyo sasa ndio na fulfill hiyo nini ya?
Ana nice.
Si aka ni kale ka Cliff kana kuanga na GMO. Sijui kanataka kazi lakini ndio hiyo sasa, ndio hizo sasa hizo ma contact zako za bar. Ndio hizo. That's how they do it. Because if somebody was serious, if they run a business and they are seeing where you can partner, it's actually supposed to be respectable.
Yes.
Stop coming to me at sasa you have companies and probably you think you are rich.
Sasa utanipea kazi.
And like it's a favor that you are doing to tell me naweza kupatia kazi pale utupigie.
Ni kaa ni CSR.
No. Hapana, wacha kunipatia kazi kama hiyo.
Hapana.
Kama wewe hujaona value, wacha. Stop, you are not my boss. You are the boss of hao magunzi wako watakufuata. Na and your employees. Si ni ukweli?
Yeah.
Ama namna gani?
Kweli.
Stop imagining you are a boss. You are not. So if there is no opportunity, stop telling me ati pale ukakuja hatuwezi kosa kitu.
Hatuwezi kosa kitu ya kukupatia.
No. No.
Kuja tuangalie ni nini tutakupatia.
Hata kama ni kamia si itakuwa sawa.
Si itakuwa.
Kamia, no, nani amekwambia natafuta mia? Si maringo. It's just called self-respect. So when you are, because I cannot come to your company like that. Okay?
Lakini unajua kuna ile watu husema wacha tumpatie, tumsaidie.
No. What if I approached you?
Wacha tumpromote.
Hapana, promote na nini? Una promote nini?
Si tuna support hiyo.
No. If you are, what are you supporting? You want something. What are you? What? Ni nini hiyo? We don't know each other. What is that that you want to support? Passionately. Why can't you do it privately if it's support you want to do? Because when I'm approaching you, I'm approaching the business that you do.
Yes.
Okay? So tuseme wewe ni sasa ni yako kamutu kamekuja kuambia hivyo. Would you go to their company and seme hapa mnatengenezanga nini? Waya. Hizi waya zenyu. Aiya, si niwasaidie muuze.
Wacha tu ni wa promote.
Wachani jo ni wa promote ama niwasaidie muuze. Huyu jamaa atasema uheshimu biashara ya?
Uheshimu biashara yangu.
So when you come to me,
Kuja nikawa umekuja kwa shughuli yangu.
musema
Hii ni shughuli yangu hii.
ukikuja kama hustle mzee, unapata sasa tena mambo ya shit naelewa sana. So kidogo you'll be Ndio hiyo sasa.
Karibu ufungue busy ya exhaust.
Na sasa wewe umekuja na hizo. Sasa unakuja juu kila mtu si fala kama wewe. Watu wanaelewa mambo mi.
Sipe yangu kazi hivyo.
Na siombangi kazi hivyo. If you really want to help people like that, think your company can do CSR in some children's home.
Yeah.
You can sponsor our runners, volleyball teams.
Yeah. You can give scholarships.
Imagine, educate people.
Kuna mambo more. Hata
Umepata pesa kidogo na tumbo, unakuja kuringa kwamba venye ati uko na pesa na unaweza saidia watu. You are suffering from lowest self esteem, my friend.
Unafaa ukule gat juu at least.
Yeah?
Unafaa ukule jaba izi kuimprove esteem yako.
No. You know, sometimes for me, sometimes hata nikuhurumia watu kama hao. Because there is nothing to show.
I will.
And also, tukiwa vijana, when you know that, you will know that you don't need to fear those guys. And stop giving them respect that they don't deserve.
Kweli.
Yeah.
Hao ndio watu wanafanya VIP ya club haikai VIP.
Kuna tabia tumechukua kama za wasichana fulani, wale huitwa kununuliwa tu pombe. We need to stop, eh?
Yeah, kweli.
You will not go anywhere by that behavior. Someone, your friend can buy you once, once, mara moja moja.
Ya, lakini ya kukatisha.
But usizoee ati wewe ni mtu wa kukatisha, unakaaga hapo tu, kazi yako ni kutumwa tumwa, nini nini hivyo, kutafuta malaya nini na hivyo, kumbeba mdosi akiwa mlevi, you will never develop.
Na ukatishwe maji.
Na ati uko hapo juu unaona siku moja ati watakuingiza kwa network.
Kwa mboka.
Ama tutameet mtu fulani hapo mpige naye shughuli. No. That's not ambition. It's my opinion though. Eh?
Kweli. Self respect hapo ndio kidogo unafaa unaangalia kidogo.
Yes. Hmm? Haulalangi.
Manze.
Because mdosi akisema munaenda 4 days non-stop.
Mko tu sawa.
Uko tu sawa. Only a few guys who are working for certain people are supposed maybe to be living that lifestyle. Na pia hao pia upiga hiyo burnout. Si ni ukweli?
Kweli.
Haufikiriangi. Sometimes you cannot even attend your family event or even your friend event because ulikuwa umetoka mzee, unaenda ruracio ya Cliff, umefika Ruiru, mbosi amekupigia.
Juu mko na shughuli na
Kwani uko wapi? Hebu kuja hapa, mateli iko kwa meza. Eh?
Huwezi mwambia niko shughuli fulani ya moyo wangu.
Unamwambia yeye naenda ruracio wewe. Sasa ruracio nani sasa wewe?
Mtumie.
Nakuita mahali, kwani si ukuja tumtumie elfu, si afadhali ruracio ni kutuma pesa. Kuja nikuwekee 5,000 umtumie. Hata nimekuwekea, angalia simu.
Mwekee 10 hata.
Mwekee 10. Unaekea Cliff best yako.
Mbia, bro ni aje?
Kuna emergency.
Itabidi jo tuonane.
Ndio ukakunywe na mdosi huo mbosi wako wa town. That's how most of the guys are losing even their family connections and those for following men like
Jo. Na sasa jo familia jo ukikaa mbali nayo na hao tu ndio watu tu wako na reason ya kukupenda jo.
Ndo hivyo ni town.
Ukiwa na friends will become family.
Family mgani? Ndo hao. Ni kuchunga. Tuchunge kidogo.
Noma, noma.
Si ndio? Ni life ya town and si ndio?
Ni fiti kuielewa.
Ukielewa kidogo unajua mambo kidogo inasonga kidogo, eh? Si hiyo mambo tunaongea ni muhimu.
Yeah. Sana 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 sana.
Yes. Those guys, they even start choosing for you as a man, your girlfriends.
Very important.
Eh? And the things that you can do.
Na hiyo kitu si sustainable. How long can such last?
It depends on for how long the guy will be foolish. Yeah. So it can go, yeah, it depends.
Yeah.
Inalingana na ile upuzi huyu jamaa atakaa nayo.
Atakaa nayo.
If the guy decide to be a fool for 5 years, na that's why tena mtaweza enda, yeye afanye ngori, wewe utupiwe hiyo ngori.
Hivyo ndio time itatake. Ukuwe collateral.
Ndio sasa wewe ata organize wenye.
Na ukatwe bado.
Umenielewa?
Utolewe.
So let's ask, please network with all these people, but let's start having respect to ourselves when you're following these guys.
Afadhali upeane Kweli.
They're even paying for your rent.
And when you are there you give value.
Yes.
Ni value tu, si hizo za
Yes. Na pia huo mtu mfanye, ambia mtu hata kama tutakuwa tunazunguka na wewe, lazima tuheshimiane hivi. But sometimes some of those guys even surrounding those bosses, they are very, very bitter, but they can show it because akionyesha ataka maziwa, ile pipe yake ya maziwa itakatwa.
Inakatwa. Ai, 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 yeah.
Nini? Because pia wewe pale mtaani hata venye unatishia watu ni unasema si ushinda na mtu fulani. Si identity yako. Huyu si wanashindangana nani?
Si ati si shughuli yako, unashindangana.
So hivyo ndio unatishia watu. Okay? So you start borrowing your identity by being the handyman of a certain person.
Yeah. Very dangerous.
Umenielewa? Na hatusemi usipige operation na watu best yako ama nani ama hao mabosi yao, but respect yourself. There are certain things you want to do. Let that bosi knows that if you need to go home early, you'll go home early. Yes, na yeye kama atataka kubaki anaweza baki.
Yeah.
Eh?
Juu yeye ako na hiyo.
Yes, you'll have a healthy life na value. Lakini sasa unajua ile dawa unahukiwa ni ile ya
Ile support na maziwa.
Yes. And some of them, the kind of things au mabosi huongea about hao wase wamewazunguka, you'll be shocked, bro.
Hivyo hivyo.
Even personal things. Na ashajua yeye pia anakucontrollingi na milk na hii help, eh?
Na milk.
And sometimes he'll do some passionate things, anakuambia twende tuone mama yako. Mnaenda kwenyu, anapiga mama yako 30,000. Ama chwani.
Unajua sasa huyo ndio huyo.
Unajua huyu sasa huyu ndio boy. Hata siku ingine ukiwa maveve zikikushika, unasema yani mtu tulienda naye mtaani akapiga madhe chwani. Wewe my friend,
Chunga sana.
chunga sana. If somebody wants to give to your mother, they'll give to you.
Ni wewe atapea umpe.
Ama lazima mko umefika na hiyo level, anaweza patia mama yako direct. Juu anajuana na
Na madhako.
Kitu amekuja kuonyesha madhako ni ati mimi ndio napanga kijana wako town.
Mimi ndio kweli.
Sijui kama unanielewa. Ndio ile siku na anachukua mpaka namba. Na wengine za ile umemtoka anapigia mama ya huyu kijana yako unajua tunajaribu kumsaidia.
Wewe. Mama yako. Lakini hataki kusaidika.
Okay.
So madhe anajua wewe sasa ndio utaki kuchange.
Anakupigia anakuambia, unaangalia guteithio na ndũngĩthikĩrĩria. Katangĩthikĩrĩria andũ acio na nĩũrona maica mao na wewe unashindanga nao unajua hawa ni mablaina.
Lakini saa mkoro ana haezi jua hivyo.
Kuna vitu je huwezi mwambia. Juu pia wewe zingine umechangia. Watu
Pia mami andu asio
Nani ndo methagira manaya. Yeah. You understand? Yes.
Wewe ndio wa pimp.
Unaona mzee uko na wewe ni noma mbaya. Yes.
Yeah.
Yeah. So that's one itakuguide pia some of the people that you want to take home for Thanksgiving, eh?
Yes.
Mpelekea mama yako watu wako hapo wakishika microphone wakiongea.
Kweli.
Hey, mama yako nafikiria uko na viongozi wa maisha.
Anastuka.
You know the things that those guys make you do. But you cannot speak because ya ile kitu mtaachiwa hiyo ndio inakubamba.
We. Mtaani.
We ni hoe, we ni hoe bro.
That's a very horrible story.
Yes. Ni venye aupeanangi lakini wewe umetekwa master. Sawa.
We ni mboga.
Yeah. Okay? Have valuable, respectable friendships.
Yes.
So that that rich friend of yours, be of value to him and let him be of value to you with mutual respect.
Respect.
Not you becoming just like a common hoe who moves around with that person. Na hakuna heshima. And you can be moving around doing very important things, but there is respect.
Kweli.
But kama hakuna heshima, you should ask yourself and ujiulize, do I want to have this kind of lifestyle?
Juju utazeeka jo ukichukia watu mbaya.
Juu pia niliona watu wengine wanafall kwa temptation because sometimes you are around those guys talking about big things that they will do.
Umekasirika, umejaa.
So your dopamine na akili yako inakudanganya wewe uko kwa hizo plans.
Uko kwa hizo plans.
Juu zikifanyika unaona labda na wewe utakuwa unapewa maziwa ukalipe watu, ni sawa hizo vitu, but you stop forgetting that those are not your things, bro.
Your dreams. Yeah.
Those are not, hii ni dreams za yes.
That is not even your vision.
So you need to ask yourself, nikiwa hapa juu niko na ka vision fulani na dreams zina align na hii shughuli napiga na huyu.
Hata purpose. Hata purpose yako si hiyo.
Yes. But sasa because of the lifestyle yenye umesha watu mtaani unaishi, who feel unaweza jitoa uende uanze point zero. And guys must want to go and start at point zero.
Yeah.
If you don't have that motivation, always tell yourself that you better go and reset yourself from point zero kuliko kukaa hiyo point huko.
Umehang tu.
Yes, siku ile utaachiliwa, you will not have even skills now to do point zero and come back again.
Anything.
So itabidi uishi maisha yako kama slave ndio Benefits fulani zikuwa zina align na wewe every time.
Unakuwa tu slave mbaya hapo.
Si ndio?
Hiyo ni slavery.
Eh?
Freedom is coming.
Yes. So my friend, that's enough for today. Si tuonane.
Tuonane siku nyingine. Bana.
Kabisa.
Trace.